Siko sawa mheshimiwa.
Yaani mume wangu huyu mdogo wako huyu anajitahidi kule kufanya kazi. Yaani nimetokea kumpenda kiwastani, yaani nakaa naye vizuri, afu ni mcheshi.
Na mimi bwana kwa nimlete. Sasa hivi nahisi hauko mpweke.
Ndio.
Napata kampani kidogo.
Ndio mume wangu.
Hata at least muda ambao nakuwa sipo nakaa naye napiga naye story. Hivyo si ndio?
Ndio mume wangu, yaani najisikia amani.
Tofauti na zamani.
Na hivyo sasa mume wangu, yaani nikiwa naye nasikia amani kweli.
Amani. Amani sio na mimi wewe ukiwa na yeye.
Sasa mume wangu, wewe unakuwa upo muda wote. Nakuwa nabaki mwenyewe na huyo shemu. Sasa lazima yaani mtu unashinda naye. Hivyo anapiga naye story.
Sasa hivyo sina wasiwasi na wewe. Nakuamini sana mke wangu.
Asante mume wangu kwa kuniamini.
Nisipokuamini wewe muamini nani mwingine? Tofauti na wewe.
Kweli.
Unafanya nini? Nahisi njaa sasa unanisaidiaje?
Ngoja nikapike mume wangu, sijali mimi.
Unaenda kunipikia nini?
Kwa unataka ule nini?
Mimi nichemshie samaki mbichi na viazi mviringo nadhani. Irish potato wasukuma wanasema wazungu. Sawa eh?
Aya, usijali mume wangu kipenzi.
Sawa. Ngoja niendelee kupoteza muda hapa mtandaoni.
Sawa.
Niwaangalie watu na bebo nije.
Au sio? Aya, poa.
Ah, au nikikisi hapo.
Sitaki.
Yaani
Ngoja nikapike kwanza afu nitarudi.
ah, sitaki bwana. Nikisi bwana.
Memae.
Eh, nikisi ningeziki. Saki yangu. Ah, inatosha.
Bye.
Kapike sasa eti.
Aya.
Ah.
We Shem. Shem.
Naam shehe.
Njoo. Njoo mara moja. Ingia, mlango uko wazi.
Naam shehe.
Karibu. Naomba ukae chini.
Ndio shehe.
Shem. Kwa hujui nini sasa Shem wangu?
Shehe. Lakini kama nilivyokuambia shehe, naogopa sana kakaangu Bebo akija kufahamu.
Wewe mambo ya kaka yako yanaingilia na ajabu, achana nayo bwana. Wewe uko na mimi, kaka yako na nawe nini? Hebu niache mimi nilale. Usinisumbue bana. Hivi unaelewa una shida gani?
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu ambacho tunafanya kinakuja kukoseka baadaye.
Mimi siko sawa, naomba uniache.
Kumbuka lakini hii ni ndoa tukufu, tena ile baraka ya Mwenyezi Mungu kanisani. Eh? Sasa kuna namna fulani hivi nafika sikuelewi mke wangu. Eh?
Hivi mwanaume wewe, nimekwambia siko sawa, naomba uniache. Siko sawa kabisa, niache mimi.
Nikuulize swali.
Niulize.
Nini maana ya mke na mume? Au nini maana ya ndoa?
Nimekwambia sisiko sawa. Naomba uniache. Mbona wewe king'ang'anizi?
Lakini mke wangu, lakini siko upo sawa. Yaani hii ndo nini sasa?
Naomba unielewe basi.
Bye sawa, mke wangu.
Naomba uniache tena. Niache. Ah.
Fadhili. Nahisi njaa sasa, unanisaidiaje?
Ngoja nikapike mume wangu, sijali mimi.
Unaenda kunipikia nini?
Wewe unataka ule nini?
Mimi nichemshie samaki mbichi na viazi mviringo mzee. Irish potato wasukuma wanasema wazungu. Sawa eh?
Ah, usijali mume wangu kipenzi.
Sawa. Ngoja niendelee kupoteza muda hapa mtandaoni.
Sawa.
Niwaangalie watu na baby media.
Au sio? Ah, poa.
Ah, au nikikisi nikisi hapo.
Sitaki.
Yaani
Ngoja nikapike kwanza afu nitarudi.
ah, sitaki bwana. Nikisi bwana.
Memae.
Eh, nikisi niliziki. Saki yangu. Ah, inatosha.
Bye.
Kapike sasa eti.
Aya.
Ah. Kaandalie chakula mke wangu.
Aya, poa mume wangu.
Ah, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, sawa.
Aya. Nakupenda pia.
Kweli. Sitakuja kukusaliti. Naomba nawe uniahidi kuwa hutakuja kunisaliti hata siku moja na utanipenda siku zote.
Na mimi nakuahidi pia mume wangu, sitakuacha na sitakusaliti.
Kweli. Nakupenda.
Nakupenda pia. Asante.
Nilijua ndoa furaha, kumbe kitovu cha shubiri. Nilijua ndoa furaha, kumbe kitovu cha shubiri. Niliamini nitapata amani, kumbe shubiri. Nilijua ndoa furaha, kumbe kitovu cha shubiri. Nilijua ndoa furaha.